Joel Wilderson, ninakaa hapa Morogoro. Ninashukuru sana kwa ajili ya hiyo mazoezi ya karate kwa ajili ya watoto wetu. Inasaidia sana afya ya watoto wetu, halafu maendeleo ya jamii hapa Morogoro. Nataka kushukuru kuhusu maendeleo ya hizi. So tunashukuru sana kwa ajili ya viongozi ya karate hapa, halafu we hope that it will continue. They were very interested to do something active like this, and because it was here in Morogoro, close to our house, and the price is very affordable. My message is just, I think all children should have self-defense classes, and this really helps to bring self-defense and protection for our kids and builds a good foundation for their future.
Kwa majina naitwa Sensei Prosper Zakaria Peter Miti, ni mkufunzi wa sanaa mapigano ya karate Goju-Ryu. Nafundisha Goju-Ryu kwa miaka mingi kwa mkoa wa Morogoro, ni mwalimu mkuu msaidizi wa mkoa. Lakini pia nimefanya karate nyingine, taekwondo, shotokan na karate nyingine na hata kickboxer. Nimejikita kwenye karate Goju-Ryu kwa sababu ya umuhimu wake. Na kwa hapa Morogoro madarasa ya Goju-Ryu ni mawili. Kuna darasa liko katika chuo cha Sokoine kwa hapo SUA Morogoro, na darasa lingine liko katika jengo la CCM kata ya Mji Mpya. Na tunakwenda kwa malengo ya kutoa elimu namna gani ya kuweza kujilinda binafsi na hata kulinda wengine pale inapolazimika. Kwa hiyo katika karate kuna karate sports, kuna karate self defense pamoja na show. Sasa sisi tunafundisha vyote kwa pamoja. Itategemea na wewe mhitaji unahitaji kwa namna gani, lakini tunahamasisha watu wafanye mafunzo ya karate kwa namna ya kujihami. Kwanza kuweka uimara wa miili yetu kiafya na hata katika ulinzi kwa namna moja au nyingine. Lakini kumekuwa na changamoto katika ada wanazotakiwa kulipa wanafunzi. Katika madarasa ambayo unaofundisha nimeweka viwango kuanzia mtoto wa miaka 7 anayeanza mafunzo ya karate mpaka anapofika miaka 18 yeye huwa halipi ada. Lakini anayefikia kuanzia miaka 18 na kuendelea kwa Goju-Ryu anatakiwa kulipa shilingi 10,000.
Hello, my name is Treth. I'm very happy to be doing karate here today. I graduated to the white belt. Karate is good for kids because it teaches them discipline and how to defend themselves when they need.
My name is Naya, and I'm doing karate here in Morogoro. And I would like to say that doing karate is good and you should send your kids there because they learn how to defend themselves and they'll get their belts and certificates and they have good teachers.
Kwa majina naitwa Nestor Matthew. Mimi ni mcheza karate tokea mwaka 1999 na mpaka hivi sasa na miaka mingi kidogo, lakini ninafurahia sana mchezo wa karate kwa sababu ni self defense, ni sehemu ya kujilinda na adui, na nimeupenda pia kwa sababu unatengeneza misuli vizuri, unakuwa na afya njema pia. Lakini wito wangu mkubwa sana nilikuwa ninaomba serikali ijaribu kuangalia wacheza karate na kuweza kutengeneza mfumo wa kuwapa ajira, kwa sababu mtu yote aliyecheza karate anakuwa na nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba akiajiriwa katika nafasi ya serikalini atakuwa ni mchapakazi mzuri sana. Najua kwamba wanalitambua hili, lakini basi waongeze juhudi kwa habari ya kutuangalia sisi wacheza karate.